Jaba yangu najua mtasema nachonga jaba. Ukiniona nachonga jaba niache tu. Jaba ni 50 bob na sigara yangu ya 100. Hii nimebuy na pesa yangu ya kutombwa. Mimi nimeenda gas jana, nimeng'oa muhindi shilingi 3,000, nimemnyonya mbo akuji. Nikamfanya hivi na mkono amwagi. Nikabidi sasa guys, haki ya Mungu kufanya malaya, heshimu malaya guys, heshimu malaya na siogopi kusema mimi nadanga. Sasa guys, huyu muhindi nimemnyonya, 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 nimemnyonya akuji. Ikafika mahali sasa nataka ninyonye ile lomro ile line ile ya mboro yake na matako yake. Imefika mpaka nalamba matako juu ya shilingi 3,000 tu. Nimelamba matako, nimelamba matako iko na mafi, namwambia wacha nipanguse na leso, anasema usipanguse na leso. Sio unataka pesa? Lamba hivyo hivyo, nitakupatia pesa. Sikabidi nilambe. Sasa guys, mafi inanuka kwa mdomo yangu. Nimebrush meno mara 20, bado mafi iko kwa mdomo yangu inanuka vibaya. Ndio kwa maana nachonga jaba, navuta sigara na nachonga na bangi zangu. Kuenda out kutafuta si rahisi guys. Heshimu malaya. Nasikia nyinyi mnashindanga mkisema oh, mtu mwenye anafanya kazi anafanya umalaya unaweza pata pesa urahisi, na mseme ni za jaba juu nasonga chonga jaba mmeshinda hivyo. Si rahisi. Heshimu mtu mwenye anaitwa mwanamke mwenye anaenda out. Mimi nilikuwanga usiku nikitoka, acha ninyamazie hapo nisiwaambie, angalieni hiyo story guys. Mimi niliwahi kung'oa bubu hata mwenye hawezi ongea. Kupambana na hali ya bubu si rahisi. Akitaka kuuma, ah ah ah. Ilifika sasa bubu anashika matako yangu, nikamwambia siwezi kupatia matako yangu. Akitaka ananiambia hey, bubu, mimi nimewahi kuwa na bubu, wewe umewahi kuwa na bubu, wewe nafikiria ni rahisi kupata bubu. Basi nilinyonya makendi ya huyu mtu nikafika kwa matako mpaka ikabidi ananiambia nilambe hivi. Namlamba matako. Amwagi. Na amechukua Vaseline nimeweka kwa mboro yake hivi, mafuta ya ng'ombe, ikuji, akuji. Nikamwambia to, nimekubolea pangla. Nipatie pesa yangu, umemwaga hujamwaga. Heshimu mtu mwenye anaenda out guys. Nikifika mahali hata kwa shoga nimeenda mpaka na mzungu shoga. Ameniambia yeye hawezi tomba, nimtombe, nimtombeze. Mwanaume shoga. Nilimtombeza mpaka na pen, mpaka na kichani. Sasa hii unakunywa matekila, unakunywa pombe juu kufanya hii kitu si rahisi. Sasa hii nataka kuenda out, tujui kitu napitia. Sasa hii mtakuwa mnanijaji mnasema nachonga jaba, lakini kuma wote dia goda medogi dhulua hujui mali viatu na nifinya nayo. Niheshimu. Kama hutaki kunisaidia niwache. Hao watu wenye wananitukana kwa comment ananiambia unataka kunitomba. Unataka kunitomba ya nini? Unafikiria mimi niko cheap? Uko na pesa? Ngaje chini nichonge jaba juu mimi kitu napitia mimi ndio najua. Hii harufu ya matako ya huyu jamaa nililamba bado iko kwa mdomo yangu. We. Heshimu juu nikikuja TikTok kila siku nikiomba msaada, mnanigombanisha, mnanitukana, ndio kwa maana natengeneza video zangu na Kiswahili. Dunia ielewe. Hii jaba nachonga na hii sigara navuta na hii bangi na.